Karibu. Mimi naitwa Karen Steve ambaye inapatikana kwa simu namba 0621316026. Leo sitaki maneno mengi. Kwa ambaye ni mara kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Tanishukuru baadaye. Tuende kwenye simulizi yetu ambayo naamini kila mmoja anaisubiria kwa hamu. Hii ni mwendelezo Mrembo Tunu, au unaweza kuita Mali Safi ya Msela. Kuna nini kwenye Mrembo Tunu sehemu ya tatu? Ungana na mimi tukapate yale majibu ambayo tulibaki na maswali yake kwenye sehemu ya pili. Putin alikuwa anakaa mtaa fulani hivyo uswahilini uswahilini na ndani huko katikati ya jiji. Hicho chumba cha nje hakikuwa kinaridhisha. Nakubali sisi tulikuwa tukiishi maisha duni, ila Putin alitia fora. Nikapata jibu kuwa ndo maana alikuwa mchafu mchafu, na yote ni kwa sababu ya mazingira alikuwa nayo anaishi. Umejua kwa nini sikuwa nataka uje mahome? Ndiyo aisee, panatisha. Huku tunakaa miamba kama sisi. Mvua ikinyesha hapa tunaogelea, jua likiwaka tunakuwa kama tupo jangwani vile. Zile hela ulizotumia kununulia magauni na viatu ungezitumia kutafuta chumba kingine kizuri zaidi. Msera, nimeridhika na maisha yangu. Alafu kwanza hii ndo headquarter ya masela wenzangu. Aliingiza mkono mfukoni akatoka fungu kadogo cha kufuli na kufungua. Karibu la mama. Alinikaribisha ndani na mimi nikaingia. Mazingira ya ndani na ya nje ni vitu viwili tofauti. Ndani palikuwa pazuri na pasafi, japo hapakuwa na vitu vingi. Kulikuwa kuna godoro chini futi 4 kwa 6. Palikuwa na kajiko kadogo ka gesi, vyombo vya kupikia pamoja na boksi kubwa la nguo. Uwe ni msafi na umepangilia vizuri, au kwa kuwa ulikuwa unajua nakuja? Jibu unalo Mamilo. Nilitabasamu na kujitupa kwenye kale kagodoro. Putin naye alikuja kukaa pembeni yangu. Mamilo, ina maana hujachoka kuishi pale? Aliuliza kwa sauti ya utulivu. Ndo nyumbani kwetu, sasa nitaenda wapi? Labda uje kunioa, ila naona bado kabisa mambo yako hayajakaa vizuri. Mfano nikileta barua na mahari, utakubali kuolewa na msela? Sasa kwa nini sikubali? Kwa nini nikatae wakati bibi ndo manzi yako? Da, naona kama yule maza anakutesa sana. Ni vile huwa navunga tu, ila kuna muda natamani kumchangamsha. Mwache, amenilea toka nilipokuwa mdogo, na kipindi hicho alinionyesha mapenzi ya moyoni, lakini baba alipofariki tu mambo yote yalibadilika. Alikuwa anaigiza huyo, kwa kawaida ya mama wa kambo. So Mamilo, nataka unipe uhakika kuwa nikija kukuchukua utakubali kuambatana na mimi. Kabla ya kumpa jibu, nilimtazama Putin machoni, nikamwangalia kwa mahaba, yale mahaba ya hali ya juu, kisha nikamwambia tu, ndiyo, niko tayari Putin, hata ukitaka, yani sijui nisemeje, hata ukitaka leo. Putin alifurahi mno. Bila kutarajia alinisogelea na kunibusu mdomoni. Alitamani mno kufanya vile toka siku nyingi, sema tu alikuwa anajizuia sana. Nisamehe, nimepitiwa. Aliniachilia na kurudi nyuma kidogo, ila kiukweli ni kwamba nilitamani tungeendelea kwa sababu nilishakuwa hoi bin taabani kwa busu lake tu. Nilitamani kama siku hiyo tungefika mbali zaidi, maana nilikuwa tayari kwa kumtunuku tunda langu ambalo halikuwahi kuguswa na mwanaume yoyote yule hapo kabla. Sasa yani, subiri kwanza, kwani umeacha? Nililalamika nikiwa nimelegeza macho yangu.
Putin akachanganyikiwa zaidi kiasi kwamba maneno yakawa hayatoki vizuri. Umeniruhusu ndiyo Putin, leo nakutunuku mwili wangu. Jamaa alipopewa ruhusa kutaka kuwa mzembe, alifungulia dunia yangu ya mapenzi ambayo sikujua kama ilikuwa na raha kiasi kile. Baada ya shughuli hapa na pale na mibandano ya kutosha, Putin alinitamkia neno zuri tena kwa hisia kali sana. Nakupenda sana Tunu, wewe ni mwanamke wa pekee sana, nakupenda mno. Nakupenda pia Putin wangu. Tulikumbatiana kisha tukaishia usingizini. Siku hiyo sikutaka kabisa kurudi nyumbani, kwa maana sikutaka kuondoka na kumwacha Putin wangu. Nikiwa nimemkumbatia huku upande wa pili Meshak alikuwa amejaa hofu juu ya usalama wangu. Ilitimu saa 5:30 usiku. Sikuwa kabisa nimerudi nyumbani. Atakuwa wapi? Hakuwahi kuchelewa kurudi nyumbani kiasi hicho. Atakuwa na mwanaume wake. Mama alimjibu. Hawezi kufanya hivyo. Tunu hawezi kulala kwa mwanaume, anajiheshimu sana. Tunu siku hizi sio Tunu wa zamani. Mapenzi yamemchanganya jamani. Kwa hiyo mwache tu. Usimjibie mama. Nataka atakaporudi anijibu kwa mdomo wake. Huyu arudi sasa hivi Meshak. Dada zako tayari wameshalala na wewe ingia ndani. Nenda kapumzike. Tunu ni mtu mzima. Sasa anajua ni kipi anachokifanya. Meshak hakutaka kusikia, aliendelea kubaki pale nje akisubiri tu, huku watu wakimfanya eni mbu walikuwa wanamfanyia sherehe, walikuwa tayari wameshapata donge nono. Ilipotimu saa 7:30 usiku akawa amekata tamaa kabisa. Aliingia ndani akafunga mlango na kwenda kupumzika. Upande wa pili ndo kwanza usingizi ulizidi kunoga. Lilipokuja kushtuka tayari jua lilikuwa limeshachomoza na kuwaka zaidi kwenda ukweni. Umelala poa? Putin aliniuliza. Ndiyo, ila inabidi niende nyumbani. Meshak atakuwa amepata hofu sana. Badala uwaze kuhusu mimi, unamwaza huyo kaka yako ambaye uko naye, yaani anakuchunga chunga kama hela. Acha kuongea hivyo. Nilitegemea leo tungeshinda tukiwa tumejifungia ndani siku nzima. Tutafanya hivyo siku nyingine, lakini acha kwanza niwahi nyumbani. Nilianza kutafuta nguo zangu na kuvaa huku Putin akinisaidia. Baada ya hapo alinipeleka mpaka nyumbani. Tukaagana tena kwa ahadi ya kukutana tena siku iliyofuata, sababu siku hiyo tusingeweza kufanya kitu wala kufanya kazi kabisa. Nilipoondoka Putin na mimi nikaanza kupiga, yani sijui nisemeje. Alipoondoka Putin nami nikaanza kupiga hatua tatu kuelekea kule ndani. Hata kabla sijafikia mlango, tayari Tamara ndugu zake wakawa wametoka nje. Bila hata salamu walinikwapua mzigo wangu na kuanza kunikagua. Kila walichokiona, walichokutana nacho kwenye macho ile mizigo yangu kilikuwa cha gharama. We Tunu, umetoa wapi hivi? Aliuliza Lydia. Amenunulia Putin. Putin anunue vitu vya namna hii kwa hela gani aliyokuwa nayo? Tamara aliuliza kwa dharau na sikuweza kumjibu kwa sababu hata mimi mwenyewe sikujua ni wapi alitoa zile pesa. Ona haya mafuta, angalia ya dada, nimetafuta sana maduka yote, alisema Lulu na wote wakayatazama. Ina maana Putin ana hela kiasi hiki ama huyu bidada ameanza kudanga? Itakuwa ana mjibaba huko nje, Putin hawezi kumudu vitu kama hivi, alisema Lydia na wenzake wakamsapoti. Ndiyo, yani kanadanga na kameanza hadi kulala nje ya nyumba. Kwa taarifa yako hivi hauvipati, ndio vimeshakuwa vyetu, havipati kabisa yeye.
Hapana jamani, Putin kanunulia, vina umuhimu sana kwangu. Tafadhali jamani, yaani waombe tu ili hata sijui nisemeje, lakini nakuomba sana. Walinizodoa wakachukua vitu vyangu na kuondoka navyo. Nilibaki nimesimama pale nje nikilia kwa uchungu. Muda huo Meshak akawa ametoka kuamka, akanikuta nalia. Aliniangalia sana baada ya kuwa na hasira, alafu pili alikuwa kama na wivu. Sasa wivu umetoka wapi wakati mimi yeye ni ndugu yangu? Ulilala wapi? Kwa Putin. Toka lini ukalala nje ya nyumba? Imetokea tu, sikupanga iwe hivyo. Umekuwa kama Tunu, yaani sijui nisemeje, umekuwa sana Tunu eh? Naona siku hizi unafanya vile unavyojisikia na pia unasahau kuwa Putin ni mwanaume wa aina gani. Namwamini sana Putin, nimekaa naye siku chache ila hajawahi kunitia wasiwasi hata kidogo. Tunu, uone kama anakuchezea? Toka lini Muni akaoa? Atakufanya chombo chake cha starehe tu, kisha atakuacha na kuondoka kwa ajili yako na kumchukua mwingine. Kufungua macho kwa mdogo wako. Kusema kweli, hata maneno ya Meshak hayakuwa akiniingia kichwani, na tena ndo kwanza nilishamtunuku Putin tunda langu. Niliona tu kama ananipigia kelele. Kaka bwana, ngoja niingie ndani kwanza nikafanya shughuli zangu. Tunu, kona lala, yani umelala naye usiku mzima? Ni kweli swali ambalo sikulitarajia kama Meshak angeniuliza. Tena aliongea kwa huzuni sana kiasi kwamba macho yake yalikuwa mekundu mno. Mbona niuliza hivyo kaka? Kwa sababu sitaki uharibikiwe mdogo wangu. Una panic tu kaka, Putin ni kijana mwema na kuliko uendelee kumtilia mashaka na akukosesha amani, basi ni heri ukamkubali mapema. Da, ipo siku utajua tu kwa nini nasema hivi. Sikumjibu Meshak, niliingia zangu ndani na kuna chumbani nilioga, nikabadili nguo na kuanza shughuli za hapa na pale. Kulikuwa na mavyombo machafu ambapo waliopikia toka jana wakashindwa kuyaosha. Niliona kabisa mifupa mingi ya nyama ya kuku. Ni wazi walisubiri mimi nitoke, alafu wao wapike nyama. Basi niliosha vyombo pale chapchapu. Nilipomaliza nikaingia kwenye zoezi la kufua na kupiga deki nyumba nzima. Siku hiyo kulikuwa na mgodoro, yani sijui nisemeje, lakini tuachane nayo. Siku yangu ndio ilikuwa hivyo, yani mwendo wa kazi na masimango kwa kwenda mbele, wakidai kwamba nadanga. Ni vile tu hawakutaka kuamini kama Putin alikuwa na uwezo wa kununulia vitu kama vile. Alafu hata sikuwalaumu kwa maana mimi mwenyewe sikuwa, yani nilikuwa na wasiwasi. Nilikuwa na wasiwasi mno juu ya Tunu. Siku iliyofuata Putin alitakiwa nipitie asubuhi ili tuende kwenye shughuli zetu kama kawaida. Cha ajabu, hadi ilipotimu saa 3 asubuhi hakuwa kabisa amefika. Nilipata wasiwasi wa kufa mtu, na kibaya zaidi sikuwa na simu kusema kwamba ningempigia kujua kwa nini hakuja, au labda kaamka akiwa anaumwa. Ila jana alikuwa mzima kabisa, na hizi kishafanya fujo huko mtaani, wamemkamata, maana yule akili zake ziko mbele dakika 0. Niliongea mwenyewe huku nikizidi kusubiri basi. Subiri na wewe mtu akutokea. Hofu ikazidi kunitawala. Nilipotazama jua niligundua tayari ilifika saa 6 mchana na mtu bado hakuwa ametokea. Madam, nilikuwa na hela, tulia basi. Yaani nilikuwa na hela, sikuwa na shida kabisa kumfuata kwake. Nilipiga spidi hadi barabarani, nikadandia daladala hiyo, nikapelekwa moja kwa moja hadi mtaa ambao aliishi Putin. Nilipofika sikujali kama ule mtaa Unatisha wala nini. Kilichonifanya ni kupiga hatua zangu haraka haraka kuelekea kwenye geto langu lile. Nikiwa nakaribia nilisikia sauti za vicheko ndani, vicheko mno, kicheko cha mwanaume na mwanamke. Kwa haraka haraka nikahisi huenda Putin alikuwa na mwanamke ndani. Wapendwa, nilihisi kama dunia nzima inanielemea. Yaani ni jana tu nilitoka kumpa msichana wangu, alafu kesho yake ahamie kwa mwanamke mwingine. Ina maana kuridhika na mimi? Nilishindwa kuelewa kabisa, na badala ya kuendelea kusimama pale kusikiliza vile vicheko vyao, nilianza kugonga mlango kwa pupa. Nilipanga kuanzisha ugomvi pindi tu Putin atakapofungua mlango. Cha ajabu, aliyefungua alikuwa ni mtu fulani kabisa, na hakuwa anajua chochote. Kiukweli nilikuwa sijamtegemea kama ni yeye. Nilishusha pumzi kwanza na kufuta machozi machoni mwangu, kisha nikamtazama yule kaka aliyenifungulia mlango. Samahani kwa usumbufu, nimemkuta Putin. Putin aliuliza kama kwamba hakuwa anamjua. Ndiyo, anakaa hapa hapa. Sasa sijui mtu mwenyewe, yani sijui nisemeje, sijui mtu mwenye jina kama hilo, sijui. Kaka tulia, hiki ni chumba chake cha jana, alinileta hapa, sasa iweje inakuwa hivyo? Ah, sawa, hamna shida. Nilichoka kwa kweli niliposikia kwamba, yani sijui nisemeje, siwezi kuelezea kiukweli, lakini ilibidi tu nianze kujiuliza sasa, kwa nini alikodi geto ili kunidanganya mimi? Ama kuna kitu alinificha ambacho hakutaka nijue? Nilijiuliza bila kupata jibu. Asante kaka. Niligeuka na kurudi nilipotoka, huku bado nikiendelea kuwaza. Hamwezi amini, sikuwa na sehemu nyingine ya kumpata Putin zaidi ya pale. Kumbe bwana yule mkaka alinipa taarifa kwamba pale Putin sio anapokaa, bali alikodi tu geto afaje kunionyesha mimi. Niligeuka na kurudi nilipotoka, nikamwambia tu asante kaka. Bado niliendelea kuwaza, hamwezi amini. Kiukweli sikuwa na sehemu nyingine ya kumpata Putin zaidi ya pale. Namba zake zenyewe za simu sikuwa nimezikariri na sikuona kama kuna umuhimu, sababu mimi mwenyewe sikuwa na simu, sasa ningempigia wapi? Basi nilirudi nyumbani na kujifungia chumbani pasipo kutoka. Niliwaza sana huku nikijaribu kuunganisha matukio bila kupata jibu. Yuko wapi kwani? Mbona kapotea ghafla tu? Inawezekana kuwa kitu kilikuwepo na alikuwa kabisa yani kinamsumbua. Inawezekana kuna kitu atakuwa ananificha huyu, sio bure. Nilijipa moyo. Wakati naendelea kuumiza kichwa juu yake, upande wa pili Putin alikuwa akiingiza bajaji yake kwenye nyumba moja hivi ya kifahari. Jumba lile lilikuwa la Engineer Simon. Alipoingia na alipokelewa na wafanyakazi wakampa heshima yake, kisha wakaenda sabuni, yani sijui nisemeje, ila tu jua hivyo wakaenda moja kwa moja sebleni ambapo mzee Simon na mkewe ndipo walipokuwapo. I'm back, alisema akitabasamu na kumfanya mzee Simon naye atabasamu. Oh, ona ulivyo, yaani umejua kuvaa husika call free, alisema mzee Simon. Acha tu, nimepambana mno. Kwamba sasa hivi umeshajua ni yupi kati ya wale mabinti watatu anakufaa, alimuuliza mama mtu. Ya, najua sasa hivi ni yupi ananifaa, tena sitaki hata kuchelewa. I think Jumapili itakuwa siku nzuri ya utambulisho. Mzee Simon na mkewe waliposikia vile walitazamana kwa mshangao. Mapema sana mwanangu. I don't care kwa kweli, nahisi nikichelewa nitamkosa mwanamke wangu. Yaani amejua sana kunibadilisha. Imagine Hata sigara naiona kama kituo cha polisi. Ni kweli Colfrey. Kwa hiyo mimi mama yako hutaniambia ni lini na ni binti gani wewe? Au ni Tamara, Lulu, usikute ni Lydia. Mama yake alimsogelea na kutaka apate kufahamu. Alikaa pembeni yake, ila bado Colfrey aligoma kabisa kumtaja. Ni siri, nitawaambia siku ikifika. Bado alisimamia msimamo wake. Kitu ambacho hawakuwa wanakijua ni kwamba Colfrey alimpenda mtu mwingine kabisa na sio mmoja wa wale ambao mabinti watatu walikuwa wako pale na walimchagua. Na kitu kingine ni kwamba sikuwa najua kwamba Colfrey ndo Putin, na ambaye zaidi ndo kijana ambaye akina Tamara walimkana kwa kudai kwamba ni maskini, tena muhuni, mvuta bangi, na pia ndo kijana huyo huyo mwanae alimkataa kwa sababu anatoka na familia yenye pesa. Ilipofika siku ya Alhamisi kama kawaida, Meshack alifika kwa mzee Simon, ila siku hiyo mzee Simon hakuwa na hamu ya madafu, bali alitaka tu ampe habari moto moto, habari ambazo alijua wazi zingemfurahisha sana Meshack. Hivyo alimuita pembeni sehemu tulivu kabisa, huku akimkaribisha kinywaji laini cha machungwa. Kuna nini mzee? Maana haya mapokezi sio ya kitoto, aliongea Meshack. Sababu ni muda sasa wa kusherekea. Una maana gani? Kijana wangu ana swali leo kutoka, yani anawasili kutoka Canada. Alidanganya mzee Simon, kumbe Colfrey ama kwa jina lingine Putin alikuwa amekaa kwa ndani akiwatazama kupitia dirisha. Kweli ni habari njema sana. Meshack alifurahia. Ndiyo, kwa maana nimeona nikuhusishe nawe kwa sababu zinakuhusu pia. Kama naye ni mpenzi wa madafu nitamletea, hilo halina shida. Meshack, ina maana umesahau kabisa yale makubaliano yetu? Meshack alikuna kichwa chake na kukumbuka, na alipotaka kujibu alijikuta anatabasamu sana tena sana. Kuona maana Colfrey amekubali kumchagua mmoja kati ya dada zangu? Ndiyo, na ameshamjua yupi anayemtaka. Ehe, mzee, yupi? Aliuliza kwa shauku. Hata mimi mwenyewe sijui, ila anataka mambo yaende haraka haraka kama iwezekanavyo. Jumapili familia yangu itakuja kwenu huko kwa ajili ya utambulisho, ili mpate kumjua kabisa mwanangu na pia tupate kulijua chaguo la moyo wake. Je, umekubaliana na hilo? Mzee, umenishtukiza sana, hata sikuwa nimejipanga na kazi za hizi taarifa. Meshack, ni utambulisho mdogo tu, hakuna haja ya kufanya maandalizi makubwa wala kuweka vitu vya gharama. Tukishajuana ndipo tuanze taratibu za ndoa. Ah, hakuna shida. Yaani kwenye hilo nitakwenda kumjua mama. Hizi habari nitaenda kumwambia, nitamjuza ili apate kujiandaa. Basi sikuchelewa, yani sijui nisemeje. Yani niliona tu nimwambie Meshack ukweli. Basi Meshack, nisikucheleweshe ama nikuite sijui vipi. Meshack alishindwa kujizuia na kujikuta akicheka pamoja na mzee Simon. Walipomaliza mazungumzo yao, Meshack alisukuma baskeli yake na kurudi nyumbani. Zile habari alizokuwa nazo zilikuwa kama zikimwasha kooni, kiasi kwamba aliendesha baskeli yake kwa spidi ya kufa mtu. Ndani ya dakika 30 akawa amefika nyumbani. Aliegesha baskeli pembeni na kwa mara akapiga hatua ndefu kuingia ndani. Kama kawaida yao, mama pamoja na binti zake walikuwa sebuleni na mimi peke yangu ndiye nilikuwa nimejifungia chumbani. Mama, nina habari njema. Meshack alikaa kwenye kiti. Nzuri ama hujai kuleta habari nzuri?
yani hata kidogo, na kama inamhusu Tunu sitaki kusikia. Hapana, ni kuhusu dada zangu. Hatimaye mtoto wa tajiri yangu anakuja leo kutoka Canada. Akina Tamara waliposikia vile walipiga vigeregere na kushangilia vibaya mno. Walikuwa wakisubiria sana ujio wake kiasi cha kukata tamaa kabisa. Da, tulimsubiri sana mume wetu. Do, alisema Lydia. Subirini kwanza, na tayari ameshajua ni yupi kati yenu atakuwa mkewe. Ni vile tu hajataka kumtaja, ila ameahidi kufanya hivyo pindi atakapokuja kwenye utambulisho Jumapili. Mesha, kunasemaje? Jumapili? Mbona hatujajiandaa sasa? Nguo, chakula, Mungu wangu. Mama alipanic. Sasa una panic nini mama? Wamesema wenyewe hawataki mambo makubwa, ni utambulisho mdogo tu. Hata kama jamani, unataka waje waone jinsi gani tulivyo mafukara, hatuna mbele na nyuma, alafu wakibadilisha mawazo yao je? Alafu pia malaika zangu hawana nguo nzuri za kuvaa. Nataka siku hiyo wapendeze kisawasawa kiasi cha kumchanganya mazima mkwe wangu, alisema mama huyo na mabinti zake wakimsapoti. Fanyeni mnavyojua, ila tu nimeshafikisha ujumbe tayari. Vipi, yuko wapi Tunu? Ushaanza mambo yako, hatuwezi kumfuga, hatuwezi kabisa kufurahia habari nzuri humu ndani pasipo kumtaja Tunu. Aya, mbona yupo chumbani kwake kajifungia toka asubuhi, alilalamika Lulu. Anaumwa kwani? Jamani, mlango ule pale, ni vizuri mkaenda kumuuliza. Meshaki alisimama na kuja hadi mlangoni kwenye chumba pale kwangu. Aligonga sana, sikufungua. Mwishowe aliamua kuingia tu bila hata kugonga hodi. Alipoingia alinikuta nimejikunyata kwenye kitanda kama mgonjwa wa degedege. Alipata mashaka baada ya kunisogelea zaidi. Nini shida Tunu? Hakuna. Hakuna, umejifunika shuka na sio kawaida yako kabisa. Alafu pili, umevimba kwa machozi. Una nini? Putin. Nikaanza kulia tena. Kafanyaje? Ni siku ya tatu hii sijamuona, hajaja kunifuata ili tuende kazini, na mbaya zaidi pale aliposema ni kwake, kumbe alipangisha kwa usiku mmoja. Niliongea nikiwa nalia, ila ni kama Meshaki alifurahi kusikia zile taarifa za mimi kuondoka. Usilie sana Tunu, nilikwambia lakini hutakuwa na maisha marefu, ila hukunisikia na mambo ya kazi. Kaka Putin, sijui nisemeje. Kaka Putin hayuko hivyo, naamini atakuwa yupo matatizoni ama kuna jambo lingine. Tunu, kubali kwamba Putin alikuwa anakutumia na sasa hivi ameshamalizana na wewe, kaamua kupotea kabisa. Hapana, hawezi kufanya hivyo. Sasa ni mtu gani ambaye anakudanganya hadi sehemu anayoishi? Hujui ndugu zake, hata wale wauni aliowaleta siku ile hapa nyumbani hawajulikani. Unadhani utampata wapi? Meshaki aliongea kitu cha kweli ambacho kilizidi kuumiza moyo wangu. Nilijiona mjinga sana kumpenda Putin. Nitafanya nini mimi eh? Moyo unaniuma sana. Kila kitu kitakwenda sawa. Kakako niko hapa, ila usiogope chochote. Kama umeona yani, kama ameona hauna thamani, basi achana naye. Ni ngumu, utaweza. Alafu kwanza, nina habari nzuri, kijana wa tajiri yangu amerudi na Jumapili atakuja kwa ajili ya utambulisho. Hongera, yani hivyo tu. Hongera yao ndo maana wanashangilia. Sikuwa na hamu kabisa. Ndiyo, Na wewe nahitaji uwe na furaha Tunu, sipendi ukilia. Sawa. Umeshakula? Bado. Kwenda tukale. Alinivuta na kunitoa kitandani, kisha tukaenda tupate chakula. Siku hiyo Meshak alinilisha kupitia kijiko chake, na mimi sikuona kama ni ajabu, ila sikujua kuwa tayari mwenzangu alishaanza kuwa na hisia na mimi kama mwanaume na sio kaka. Tukiachana na hayo, niambie tu zile siku mbili kufika Jumapili zilikuwa zinaikaika, yani mle ndani, acha tu. Maandalizi ya utambulisho yalikuwa babu kubwa mpaka nikajikuta wale watu waliotoa, yani najiuliza wametoa wapi hela za kufanya mambo makubwa kiasi hiki. Kwanza walishona nguo kwa fundi kwa kila mmoja, ni mimi pekee ambaye sikushoniwa chochote. Walishanunua perfume, viatu, pochi na wakasuka mitindo mipya ya nywele. Mama alitoa oda ya chakula cha watu 50 kwa ajili tu ya siku hiyo. Nililipia viti na turubai sababu alidai hataki kabisa wakwe zake waje kukaa kwenye jamvi. Nikiwa sasa kwenye upande wa vinywaji, sitaki kabisa hata kusema neno, maana najua mpaka hapo tayari mmeshajua nini maana ya, yani nini inamaanisha. Sikujua kama nusu ya gharama ya ile sherehe ya utambulisho waliokuwa wanaifanya ilitoka kwangu. Mnakumbuka zile hela ambazo Putin alikuwa ananipa niweke baada ya kufanya kazi siku nzima? Ehe, hizo hizo nilikuwa ninazificha kwenye begi langu la nguo kwa chini. Kumbe wenzangu walisubiri nilipokwenda chooni kujisaidia, na wao wakaingia chumbani kwangu na kuanza kupekenyua vitu vyangu, na ndipo hapo walipokutana na hizo pesa. Mimi nilikuja kushtukia kitu kimefanyika hivyo siku ya Jumamosi, yaani siku moja kabla kufika siku ya utambulisho. Nilikuwa zangu nikipanga panga nguo, ndipo hapo hapo sikuona hela. Nilijua ndio hao hao, kwa maana hakuna watu wengine wenye ubavu wa kuchukua hela zangu. Meshack hana tabia hiyo kabisa. Nilitoka chumbani na kuwafuata sebuleni walipokuwa wamekaa. Nilisimama pembeni ya mama na kumtazama kwa jazba. Nini tena? Unataka kunimeza tu au? Hela yangu iko wapi? Hela gani? Alijifanya hakuna alichokijua. Hela zangu nilizoweka chini ya nguo zangu ziko wapi? Unatuona kama wezi, sio? Ina maana unakosa adabu kiasi gani? Mimi na wewe tumelingana tu, sio? Mama alinijibu hivyo. Sio vizuri mama. Subiri kimya. Ila anachosema kweli sio vizuri. Zile hela ni jasho lake. Mama, zile ni jasho langu na Putin, na alinipa nimwekee kwa sababu ameniamini. Sio nadhani nitamuuliza nini pindi atakapozihitaji. Tafadhali nirudishieni jamani, ni jasho langu. Machozi kiukweli hapana. Machozi yalikuwa yananilengalenga. Na hapo usiporudishiwa utafanya nini? Mama, nakuomba. Nilipiga magoti chini na kuikunja mikono yangu. Umeshachelewa, tumeshaitumia, aliongea bila kutania. Nilikuwa simuelewa vizuri. Nimesema hivi, tumeshaitumia, ama nadhani hizi pesa gharama zote kwa ajili ya siku ya kesho ningeweza kuzimudu? Jasho lako na huyo muuni mwenzako ndio limewafikisha hapa, limefanikisha yote. Mama, kwa nini? Mbona unanifanyia mabaya na wakati nimekuwa mtoto mtiifu kwako? Hata kama hukunizaa kwa tumbo lako haimaanishi ndo ninyanyase kiasi hiki. Maneno yangu ilimkera mama. Alisimama haraka na kunikamata sikio langu la kushoto kwa nguvu. Mtoto mwana Isaya wewe, tena mbinafsi kama nini. Wewe ulisema shughuli za ndugu zako ulitaka zifeli, si ndio? Tumechukua pesa zako kidogo ili tukamilishe shughuli yetu. Wewe unakuja hapa na machozi yako, yani sijui nisemeje, unakuja kudai eti unanyanyasika. Huna adabu wewe binti, aliongea mama kwa hasira. Mama, mfunze adabu huyo, mpige. Tamara alipandia mamake kwa juu, alimpandisha munkari zaidi, na ndipo mama akaliacha sikio langu na kuanza kunipiga makofi pamoja na ngumi za mgongoni. Alinipiga kwa muda mrefu sababu yani ni mama mwenye mwili mwili, hivyo ikawa ngumu kwangu kujitoa kwenye mikono yake. Nashukuru Mungu Meshaki alifika kwa wakati, alikuja kunitoa pale, la sivyo yule mwanamke kiukweli angekuvunja meno kama sio taya. Meshaki haraka alinitoa mbali kabisa na eneo la nyumbani ili kusudi kutuliza ule ugomvi. Amekupiga sana, umeumia? Hapana, nishazoea. Usiseme hivyo. Ni wapi panapouma? Hapa. Niliwaonyesha mgongoni, kisha akaanza kunisugua kwa dakika 3 nzima. Hapo je? Nipo sawa sasa kaka, asante. Ehe, niambie shida nini? Nimetoka kidogo kwenda dukani, narudi nakutana na ugomvi. Mama na akina Tamara wamechukua ile hereni zangu, lakini sio hereni tu, wamechukua na hela zangu ambazo nilizifanyia kazi na Putin. Ni faida yetu ya mwezi mzima ambayo yani wameitumia pasipo hata kuniomba. Nilipoenda kuuliza ndo anadai kwamba mimi ni mbinafsi na kuanza kunipiga. Aisee, pole sana Tunu. Kaka, mimi nimechoka maisha magumu, yaani natamani hata nitoke kabisa eneo hili. Unajua nini Tunu? Usiwaze, vumilia kidogo, baada ya hii shughuli tu ya kesho kuna jambo nahitaji kukwambia. Jambo gani? Sasa sio muda mzuri, ila nakuahidi ni jema, na kama ukikubali basi hutateseka tena kwenye mikono ya mama. Mi nipo tayari kwa lolote lile. Ah, basi subiri kidogo ipite kwangu. Unaonaje? Ukalale pale, ukale kachori na pweza chini pale. Sijakuona out siku nyingi, tafadhali. Ah, umejuaje? Yani umejuaje? Yani sijui nisemeje. Haya, twende. Alinichukua na kunipeleka bandani. Huko nilikula vile vikachori vyangu vya pweza, nikashiba ndi, na baada ya hapo tukaenda nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Siku iliyofuata ilikuwa ndio hiyo siku yenyewe. Mimi napenda kuita siku ya mabadiliko katika maisha yangu. Hii siku sitakaa kuisahau kwa maana maisha yangu yote yalibadilika. Basi kama kawaida, mama na binti zake walikuwa na shamra shamra. Nilipohitimu sasa, ilikuwa saa 5 asubuhi, walianza kupodolewa pale, kisha wakavalishwa nguo zao, yani maringo hayo. Kiukweli sijui nisemeje, walikuwa wanajua kabisa wao ni wa gharama kubwa. Mimi nilivaa gauni langu la solo, kwa maana hilo ndo gauni nililokuwa nalo, ndo gauni nzuri katika zote nilizo nazo. Nilipotoka tu chumbani, mama alinikamata mkono na kuanza kunivuta pembeni. Unataka kwenda wapi Tunu? Kwani mimi sipaswi kuhudhuria? Uhudhurie kama nani? Hii shughuli ni ya wanafamilia tu, na wewe hapa ni kama mfanyakazi. Ama umelisahau hilo? Nakumbuka mama. Nilijawa na huzuni. Sasa nataka uende ukakae huko nyuma ya nyumba. Baki huko mpaka nitakapokuwa nimekuja kukuita au nimekuita. Ole wako ujilinde tena mbele ya haya Watu wabaya. Bahati mbaya hawajui kabisa kwamba unaujua vizuri moto wangu na umenielewa. Ndiyo. Aya, potea. Mama alinisukuma pembeni na kwenda kuendelea na shughuli zake. Basi sikuwa na jinsi, nilitoka nje na kwenda kukaa nyuma ya nyumba. Nikiwa huko nilimkumbuka Putin wangu mpaka chozi lilinitoka. Wakati huo natoka machozi, huko mbele yangu alianza, yani magari yakaanza kuingizana. Familia ya mzee Simon ilifika na magari yao 10 ya kifahari yalikuwa pale kwenye msafara. Yaani nawaambia mama na binti zake wakatoka macho sasa kwa tamaa, huku akidhania maisha yao ya umaskini ndio bye bye. Ona walivyo matajiri aisee. Mama aliongea huku uso wake ukionyesha wazi kuwa alijawa na tamaa. Haraka haraka akatoka nje akiwa na Meshak, ila akina Tamara walitakiwa kubaki ndani, yani mpaka pale watakapohitajika. Ule msafara wa familia ya mzee Simon uliegeshwa nje ya nyumba yetu. Baada ya hapo sasa wakaanza kushuka mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza alikuwa mzee Simon mwenyewe. Kwa kuwa Meshak alimjua, haikuwa ngumu kwake, alienda kumpokea. Kisha alifuatia mkewe ambaye alikuwa akavalia mikufu ya dhahabu kiasi kwamba mama akaanza kushukwa na mate. Alifuatia alikuwa Colfred. Muonekano wake ulibadilika kiasi kwamba hakuna mtu aliyejua ni kwamba ndiye Putin. Zile tatuu zote hakuwa nazo, zile dredi za kichwani alizinyoa mpaka ndevu alitoa. Alionekana kama mtanashati ukijumlisha na ile suti yake nyeusi ambayo alikuwa ameivaa. Watu wa mwisho kushuka ni wa wazee wawili pamoja na kiongozi mmoja wa dini. Shughuli ya utambulisho isingekamilika bila uwepo wa watu hao. Mzee, karibu sana. Meshak aliwakaribisha kwa bashasha. Asante Meshak, karibu mno, nafurahi kuwa hapa, asante sana. Sawa, huyu ni mama yangu. Meshak hakusita kumtambulisha mbele ya mzee Simon, mzazi wake. Nashukuru kukufahamu mzee mwenzangu. Mzee Simon hakuwa na hiana, alimpa mkono mama akaupokea kwa adabu zote. Karibuni jamani, karibuni mpate kukaa wageni wetu. Asanteni, asanteni sana. Familia ya mzee Simon pamoja na watu wake ambao walikuwa wameambatana nao walikwenda kukaa kwenye sehemu ambayo iliyokuwa imeandaliwa. Baada ya hapo alifika shoga za mama, alikuwa ni kwa ajili ya kuja kumpa tafu pamoja na marafiki baadhi wa kina kwa Tamara. Walipofika wote ndipo wakafungua kwa ibada fupi. Mchungaji akatoa neno kidogo kusudi watu wapate upako. Alipomaliza ndipo wakasimama wale wazee wawili wa makamo wakaendelea, walielezea ni kipi kilichowaleta pale. Yaani ni hatari. Na kabla ya kuendelea wakatoa na utambulisho mdogo wa familia ya mzee Simon. Walipomaliza naye Meshak akapokea kipaza sauti ambacho alikitumia kujitambulisha pamoja na kutambulisha mama yake. Utambulisho nao ulipomalizika, tukafika sasa muda ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu, muda wa Colonel kuchagua mwanamke wake wa maisha. Mama, kawalete mabinti zako. Hakuna shida, nakwenda sasa hivi. Mama alitoka mbio na kuelekea ndani. Aliwakuta kina Tamara wakiwa washachungulia dirishani. Mama, umeona alivyo handsome? Yaani kajazia vizuri jamani.
Alisema Lulu. Ingependeza zaidi kama atanichagua mimi, alidakia Lydia. Au mimi napaswa kuolewa kwanza kabla yenu, mimi ndo mkubwa. Tamara hakutaka kupitwa. Wakawa kama wanabishana na kumgombania Colfrey, kitendo ambacho mama yao hakukipenda. Mshaanza ujinga hivi, swala hili tulishaliongea toka juzi. Yoyote atakayechaguliwa baina yenu ni bahati yake. Nyie kuna ndugu, yani kama ndugu mnapaswa kumsupport, kwa maana mafanikio yake ni kama mafanikio yenu pia. Sasa mkianza habari za kugombana hapa hatutoelewana. Mmenisikia? Ndiyo mama, walitikia kwa pamoja. Haya, nifuateni, msisahau kuweka nyuso zenu kwa upole, msiwatazame wageni machoni. Mnanielewa? Tumekuelewa mama. Mama alitangulia mbele, kisha binti zake wakamfuata nyuma, wakiwa kabisa wanatembea taratibu kama mabibi harusi. Aliwapeleka hadi mbele ya familia ya mzee Simon na wakasimama hapo. Zoezi likawa limebakiwa kwa muhusika mwenyewe Colfrey. Haya, kijana wangu yupi kati yao? Mzee Simon alitabasamu zaidi, kwa maana alikuwa na shauku mno kupita mtu yoyote. Colfrey aliwatizama sana akina Tamara tena kwa dharau, kwa maana alishawajua tabia zao toka mwanzoni. Baba, mbona wapo watatu? Ninachojua kuna binti mwingine wanne. Yuko wapi? Alisema Colfrey na kumfanya baba yake ashangae. Binti gani tena? Si ndio hawa watatu? Hapana, yupo mwingine. Naomba aletwe hapa ndipo niweze kuchagua. Sawa. Mzee Simon alisimama na kuchukua kipaza sauti. Alikipeleka mdomoni akasema, nimesikia kuna binti mwingine wanne. Tunaomba uungane na wenzake tafadhali. Mama alihisi kama kachanganyikiwa, hakujua kwa nini walitaka mimi niwekwe kwenye uchaguzi ule ikiwa hawakuwahi kabisa kunijua. Jamani, ni kama mfanyakazi tu, haina haja kumleta hapa. Walengwa ndo hawa binti zangu. Alijaribu kuwashawishi huku akicheka kinafiki. Hapana, aje tu, hakuna kitakachoharibika. Basi mama akiwa amejawa na hasira akaja kunifuata kule nyuma ya nyumba. Alipofika alinikamata sikio. We binti, huna adabu wewe, nilijua tu lazima utavuruga sherehe yangu. Yaani ndo sababu sikutaka kabisa ulete pua yako kule mbele. Ila kama bado tu, yani sijui imekuwaje. Yaani ni kama bado tu unaharibu mipango yangu. Mama, nimefanya nini? Nilihisi vibaya kwa sababu alikuwa akinihukumu kwa kosa ambalo sijalifanya na silijui. Muone unavyojifanya mwema. Yaani utakuwa na wewe ulijipeleka kwa mzee Simon ili tu akuone baada ya kusikia mmoja kati ya dada zako wanataka kuolewa huko. Hapana mama, sijafanya hivyo. Umefanya hivyo, ama unadhani mimi sijui? Hawawezi kukuulizia ikiwa hawakujui. Binti ibilisi wewe, mjalaana. Una bahati kuna wageni wengi, la sivyo ningekata hiyo miguu yako. Haya, twende. Alinisukuma kuelekea eneo la tukio na mimi nilitembea taratibu huku nikitazama chini. Tulipofika nilisimamishwa pembeni ya kina Tamara ambao walikuwa wakinikata macho makali yaliyojaa hasira. Haya, ameshaletwa. Ni yupi chaguo lako? Mama alimuuliza kijana wake. Colfrey kwa furaha alisimama kisha akasema kwa sauti, chaguo langu ni Tunu, simtaki mwingine yeyote zaidi yake. Watu wote pale wakishangaa, mimi mwenyewe nilishangaa, alafu pia nisingeweza kumkubali kwa maana moyoni mwangu alikuwa yuko Putin peke yake. Hapana, sitaki. Nilikataa pasipo kusita wala kufikiria mara mbili. Nilijua tu lazima ukatae Mamilo. Nilishtuka aliponiita vile. Kwa uoga niliinua macho yangu kumtazama. Hakuwa na tatuu wala dredi kama za Putin, ila walifanana sana, kuanzia macho, mdomo mpaka umbo zima la mwili. Nikabaki nikimshangaa sana kwa ule mfanano. Ndipo Colfrey akasogea taratibu na kunishika mkono. Eti la mama, umenisahau kirahisi namna hiyo? Putin, ni wewe? Niliuliza kwa mashaka. Ndiyo, ni mimi. Au kisa sina tatuu?
Zile zilikuwa za kubandika tu mama. Alitabasamu ila mimi sikutabasamu. Nilitaka kujua kwa nini anidanganye kiasi kile, kwa nini anichezee na kuufanya moyo wangu ukae juu juu namna ile. Kwa nini ufanye yote haya? Umenichezea na kunidanganya. No Mamilo, ilinipasa nifanye hivi, niamini. Ndio unidanganye kiasi kikubwa namna hiyo? Hivi ulikuwa unanipenda kweli ama kuna kitu kwako, yani kila kitu kwako ni utani? Nakupenda na nimekuja kukuchukua kama tulivyokubaliana. Na unakumbuka ulisema umekubali kuongozana na Msela? Eh? Sasa ndio nimekuja. Please usinikatae. Nakupenda mno Tunu. Kabla yote niambie kwa nini ulinidanganya. Colfrey alishusha pumzi ndefu kisha akaanza kuhadithia. Najua umeshtuka. Yaani katika vitu ambavyo sikuvitarajia ni hili, eti Colfrey ndo Msela. Aisee, mi sielewi itakuwaje pale atakapoanza kuelezea, alafu mwisho wa siku ijulikane kwamba kumbe ndo yeye Msela mwenyewe ambaye alikuwa anaitwa Putin. Kwa kupata majibu ya maswali yetu, tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi yetu ya Mrembo Tunu, au kwa lugha nyingine Mali ya Msela. Kumbuka tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Utanishukuru baadaye. Lakini yote kwa yote, usisahau tu mimi naitwa Karen Steve, ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Kwa sasa hivi nikwambie bye, tukutane siku nyingine. Tukutane kesho. Uwe na siku njema.